Niambia about grao yenu inajulikana kama Deza.
Hii ndio Deza ukisikia ground ambayo iko kwenye historia pia.
Huh?
Juu I think ni Kenya mzima, hata si Nairobi wanaitambua.
Deza.
Deza haijawahi, cause haijawahi mea nyasi kama vile unaiona, haijawahi mea nyasi, ni hii peke yake.
Ah, kwa nini mliamua kuita Deza? Ah. Na ni place tu peke yake. Ah.
Hata ufanye nini hakuna nyasi inaweza mea.
Ah. Alafu naona kuna game inaendelea.
Ndio tukaamua kuita Deza. Hizi game kwanza, in fact ni kama derby. Sisi kama wanini wa zamani tulikuwa na derby. Hawa ni timu imevaa blue, ni timu kutoka Majengo, mtaa wetu, mtaa tu hapa next neighbors, na hawa wamevaa red ni watu ni kali.
Oh, hapa tu next. Kali.
So hii kitu imeanza kuanzia siku mingi sana, miaka mingi sana.
Ah. Timu gani ndio ya nguvu kati ya kijina?
Okay. Siwezi kuambia gani ya nguvu cause unajua derby nayo ni kupigana tu. Huwa ni yani huwezi jua nani atashinda. Ni game iko ina hard ndani yake, watu wanaingiana nini, but all in all sote ni watu wote ni watu, sote ni watu moja tu. Watu ukiangalia historia ya Majengo, California na Biafra ni kama ni mama mmoja baba mmoja.
Moja, yeah.
Kwa utapata anti yangu anaishi hapa, anti yangu mwingine anaishi Majengo, mwingine Biafra. So ile tumbo yake ya Majengo na hii ya California wanakuja kuta, umeona? So ni mtaa ambayo tumeishi kwa uzuri sana despite kulikuwa na kuna kuwaga na historia ati ya wizi na nini, but hiyo imepungua sana. Language ya football ni hii na ndio inaletaga peace. Unaona kama saizi hapa watu wakiko hapo watakuwa tu pamoja, wataomba pamoja, watacheka, watanini, unaona? Imewakusanya. Unaona ni watu wangapi? Ni wengi. Kila mtu ameacha shughuli zake amekuja wapi? Umeona bado? Hii ni uwanja ya mtaa kwanza, kitu ya kwanza ya community. But kuna watu ambayo kuna group yao inakuwaga hapa wanajiita Berlin.
Berlin.
Berlin
Oh, Berlin Self Help Group.
hiyo ndo most of the time wao ndo manage.
Ah.
Kwa nini? Pakikuja hizi shoot kama za movie advertisement, kuna show yoyote inakuja kufanywa hii hapa, wao ndo waga wanakuwa wa kwanza kufanya nini,
Manage hizi grounds. Ah, wanafanya garbage collection.
hizo vitu kama hizo.
Ah.
Sasa watu kama sisi, si ni makochi. Si tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa, tumekulia kwa hii uwanja. Hii uwanja imetoa watu wengi sana. Sasa ikikuja pande ya football, hapo sisi tunaingilia sasa. Si ndio tuna manage kupea, tunajua vijana hii timu fulani itakuja saa ngapi. Inakuwaga busy sana hii uwanja. Busy sana from 6 ya asubuhi mpaka saa 2 ya usiku. Watu bado wana train hapa. Cause kuna wale wa 2 hours, wengine 3 hours, wengine yani hivyo. Tena ni kila aina ya kabila, hatuna ukabila hapa, hatuna ukabila.
Hamna ukabila kabisa. Unafikiria kama sports ni Kenya especially football Kenya, unafikiria ni kama ni sports ya maana ama unaona ni kama tumelegea kidogo?
Okay, ki sports ni sports ya maana cause mimi mwenyewe kwanza nimecheza Premier League, nimeitwa Harambee, na hii hapa tu California yenyewe imekuwa, hii California yenyewe iko na wachezaji wa Harambee wengi, mastaa wote wanatoka hapa kama Jamal Mohamed, kuna huyu coach wa Mathare anaitwa Salim Ali.
Oh, nice.
Yani imetoa mastaa wengi sana. Hii ina history kwa maana before hata sijui kama unajua kuna ligi ingine, tournament ingine inajiitaga Kothbiro.
Yeah, naijua iko pale Ziwani ya.
Hiyo Ziwani. Sasa hii ndio ilianza Deza. Kothbiro ilikuwa na Deza ilikuwa na tournament yake, yani kabisa ndio ilijulikana sana sababu ya hizo tournament za every December ilikuwa lazima kutakuwa na tournament hapa Deza. Unaona? Sema ni vile football imeenda chini, alafu vijana walikuwa wamejiingiza na mambo mingi, ikaanza kufifia hii ya Deza. But sasa hii nashukuru Mungu, naona Deza iko busy, vijana wameamua ni football tu itawatoa katika uhalifu.